Mtazamaji wa Jel TV, niko hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 3, ambapo kundi la wanafunzi linaondoka kuelekea nchini India kwa ajili ya masomo kupitia Global Education Link. Na nakutana na moja kati ya wasafiri wanafunzi ambao wanaelekea masomoni. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Chelsea DeMello.
Wewe umemaliza shule gani?
Nimemaliza Turkish Maarif School.
Ya mkoa gani?
Zanzibar.
Ya Zanzibar.
Yeah.
Leo unajisikiaje ndio siku yako ya safari?
Excited. Very excited. Yeah, it was a very great experience and I'm really enjoying this hospitality.
Na utaratibu ulikuwaje mpaka leo umefika hapa sasa?
I had this scholarship at the beginning. They just took my grades and they were very hospitality and they gave me so many procedures that I had to follow. And I did all the procedures that I could do and they helped me in every way that they could. Yeah.
Ulikuwepo kwenye mahafali ya tatu ya kimataifa, the third international graduation, ambayo imefanyika hivi karibuni tarehe 21 mwezi wa 8. Ulijisikiaje kuona graduates wakiwa wamerudi nyumbani na heshima na ile furaha?
It was very exciting because those students came all the way, they struggled, and Global Education Link helped them because they passed through COVID-19, so they went through a lot of challenges, but they made it. And because of Global Education Link, they managed to do wonders. And it was very exciting to see my fellow students who finished in Tanzania, then went to outside and came back. Very great experience.
Unawaahidi nini na wewe wa Tanzania? Utarudi?
I will come back and I will be working in Tanzania.
Na unaenda kusomea nini wewe?
I am going to take petroleum engineering in India. It's at PDEU University. Yeah.
Okay. Na vipi katika yale makubaliano ambayo mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link aliweza kuyatoa pale kwenye mahafali akiwaasa ninyi ambao mnakwenda masomoni sasa, nini ambacho unakikumbuka aliwaambia mkitoka hapa Tanzania mkienda kule muisaidie Tanzania?
He said we should explore and we should say more about our country because our country is developing. So if we advertise the students representing in Tanzania and we do progress and we show that we passed and we did great wonders, we will make them realize that Tanzania is just not just normal country, it's a country that everybody can live. Yeah.
And are you ready to promote the blue economy and Royal Tour in India?
Yeah, if they decide to take me in, because at that point, they don't consider you well till you get the grades. So I am 100% sure that I am going there to show that Tanzania knows what they're doing.
Asante sana.
Thank you.
Naam, ni moja kati ya wanafunzi ambao wanaelekea nchini India. Namgusia hapa kuhusiana na namna gani ambavyo wamejipanga kutambulisha uchumi wa buluu kwa upande wa Zanzibar, lakini vile vile pia kuitambulisha Royal Tour kwa upande wa Tanzania kwa ujumla. Na hii ni Jel TV, tuko hapa Terminal 3 ambapo kama unavyoweza kuona ni makundi makubwa makubwa tu ya wanafunzi ambayo yameanza kusafiri sasa kuelekea masomoni nje ya nchi. Hii ni Jel TV, mimi ni Daniel Mgoma.